Chama cha Mapinduzi, baada ya kuridhishwa na zoezi la uandikishaji, hatua tunaoenda ni kuhakikisha muda utakaoruhusu kwa ratiba yetu ya chama, tunawaahidi wa Tanzania tutawateulia wagombea safi wanaokubalika. Hatuwezi kuhamasisha tukawaandaa watu tukawapa wagombea wasiokubalika. Tutawapa wagombea safi wanaokubalika kwenda kusimamia shughuli mbalimbali katika vijiji na mitaa. La pili, wananchi walipomuona mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kujiandikisha, walipowaona viongozi wakuu wa chama na serikali, walipowaona viongozi wa mikoa, wa neki, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, kila maeneo tulisema viongozi wawe mfano. Hilo tu lilitosha kuleta hamasa ya wananchi kuona kwamba uchaguzi huu ni muhimu, na ndio maana wakajitokeza. Mimi nataka niseme, unajua kama rais anatokea anayepeleka fedha za maendeleo katika vijiji, ni wazi inaleta hamasa. Unapowaona viongozi wakuu wanajitokeza, inaleta hamasa. Lakini wenzetu, kuna baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wa chama chao hawajajiandikisha. Kwa mfano, mtani wangu mmoja alisema, ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa hiyo niseme tu, sababu ya viongozi kujitokeza imechangia sana kuleta hamasa ya watu kujiandikisha.